Katika taarifa hiyo ni kwamba mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu ameondoa ombi alilowasilisha kwa tume ya kusimamia shughuli za mahakama akitaka kuondolewa madarakani kwa jaji mkuu David Maraga. Ngunjiri amesema kutokana na joto la siasa lililopo nchini atasitisha nia yake kwa sasa. Ngunjiri aliwasilisha ombi hilo hapo jana akidai kuwa Maraga anatumiwa na mashirika ya jamii kuhujumu utawala wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Hatua hii imejiri wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta amemtaka kuondoa kesi hiyo na kuelekeza juhudi zake katika kampeni za marudio ya kura ya urais. Viongozi wa Jubilee pia walikuwa tayari wamejitenga na hatua ya Ngunjiri. Kipchumba Murkomen, Aida Duale ni viongozi wa bunge la seneti na lile la kitaifa mtawalia.
Was not a decision reached by the Jubilee Party and its affiliates within its structures, that is the parliamentary group meeting, and within the structures of its leadership. He is currently in Nakuru, in Sagana. He's part of the Central Kenyan leadership. We are meeting the president. We have spoken to him, and we will have discussion with him. Let us forget other issues. Let's forget the sideshows. Let us deal with the re-election of President Uhuru Kenyatta come October 17, 2017.
I want to make it abundantly clear that I've had the occasion to read that petition. It raises very weighty matters, issues that are integral in judicial integrity, matters that are related to the conduct of a very important office of the Chief Justice, and goes to the core of our constitutional structure as a country. I must also make it abundantly clear that that's not the first petition that has gone to the judiciary. Our colleagues, our friends in the leadership of ODM have petitioned the courts in the cases of Justice Ndung'u, in the case of Justice Ojwang, in the case of Justice Maraga, just in December last year, and he didn't receive this kind of attention that has been given to the petition of Wambugu.